Maneno ya kwako, unataka vya wenzako na umalize. Sasa mjomba wako amesha kitanda kimoja kilichobakia humo ndani. Sasa utakummalizia. Nimekwambia rudisha ndani kitanda.
Hizo itikadi zako mimi sizifagilii kabisa unajua. Alafu mipigo hizo sizipendi kabisa yani.
Nimekwambia rudisha ndani kitanda.
Them never did it when me was out in water, or when me did implying fertilizer.
Kangaga.
Yet out of the sky them spitting fire.
Kangaga.
And I'm a little youth man with a hot temper. Me dig up me stinking rocket launcher, and in all the air this was the helicopter. Me a chant, some ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the earth when me put the ganja. Babylon come a lot it at fire me a chant.
Wewe tena ina maana unisikii? Haya, saa hizi saa ngapi? Huu muda gani? Hali ya kuwa una kazi kibao za kufanya.
Mama, nimechoka.
Umechoka, umefanya kazi gani wewe? Umefanya kazi gani? Wewe mtoto mbona mvivu wewe? Madumbo yale pale yanakusubiri uende katika maji. Umenisikia vizuri? Na tena nimekumbuka. Dada yako leo anakuja. Unataka kufanya kazi zako haraka uende ukampokee.
Babu aji leo.
Haji leo jana tumeongea mimi na wewe.
Aji leo.
Wewe mbona mbishi? Tena uamke sasa hivi uende kufanya ukachukua maji nimekwambia. Umenisikia?
Sawa.
Karibu sana babangu.
Asante mama.
Naona kimya mwanangu, umenisusa kabisa toka uoe kimya.
Unajua tena mama, ndoa yenyewe mpya hii. Kwa hiyo ndoa inapokuwa mpya ni lazima ukae na yule mkeo kidogo naye arizike naone da kweli mume wangu mimi hanijali.
Sawa sawa.
Hivyo tu.
Vipi naye mpwe wangu, ajambo?
Jambo, lakini pia kuna ugeni kidogo pale, mke wangu ni mjamzito sasa.
Mjamzito?
Bwana Chupa.
Ndio.
Bwana ndo eneo hili hapa hili. Eneo yenyewe si unaliona kwanza eneo yenyewe lilivyokuwa kipotabo.
Ndio.
Mbongo wa mka eneo.
Mpaka kule.
Mpaka kule.
Ndio.
Ile kona ile.
Kule.
Sasa imeenda mpaka huku. Ndio eneo langu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili eneo mimi naamini liko sehemu nzuri.
ndio
Si unaliona mwenyewe?
Sasa nimeliona. Si mpaka lile gofu lile.
Mpaka mule. Labda nikupe sifa kidogo la ili eneo. Ili eneo kama ni mpenzi wa kuangalia nyimbo nyimbo.
Nimefurahi sana.
Hata mimi pia nimefurahi sana.
Sawa. Mazali mkeo ni mjamzito na ni mimba yake ya kwanza. Mila na desturi zetu lazima mtu akiwa mjamzito hapa lazima ipatikane kinga.
Sawa sawa.
Tena ikiwezekana kesho ili niongee naye basi tumfanyie kinga.
Aha, sawa. Nitafanya hima ili kesho asubuhi nije naye mapema tu.
Sawa, nitafurahi sana.
Hilo limeisha. Mambo mengine vipi lakini?
Nashukuru, alhamdulillah, Mungu ana.
Odi.
Karibu.
Sema nini wanangu? Huyu jamaa sasa hivi ananiuzia ganja sio. Kibiti kipo mwanangu.
Sheria hata mimi
Kibiti si nimekupa mwanangu, mbona unaleta pigo za kishamba wewe?
Kausha.
Mwelekeze ndugu yako bana. Sasa unafoka.
Mambo gani sasa?
Anaongea sana mwanangu, au unaona unanitenga, unanikataa kiaina au vipi?
Nakwambia kausha uelewe.
Kama ushawahi kuliona nikukumbushe kidogo, kama ushawahi kuiona nyimbo ya Zuchu Sukari.
Kile Diamond ya.
Ehe. Zuchu alisimama pale na yule bwana anacheza. Alafu wale wenye viungo walisimamia hapa.
Hapo. Nimepaona.
Watu walikuwa wanadambua. Eneo hili. Walikuwa wana Eneo hili.
Wanadambua. Ndio.
Basi kwa hiyo mimi babangu na huku mwisho pale nisisahau. Umeona? Nisisahau kusubscribe pale.
Nimepaona, nimepasia hapo tu.
Okay. Basi ndio hili baba.
Sasa.
Za asubuhi.
Nzuri tu za nyumbani.
Sawa. Nimefuata mzigo wangu.
Mwanangu, ni kweli, lakini kwa sasa biashara ni ngumu sana. Yaani naomba uniongeze kidogo siku kadhaa ili nikupe mzigo wako.
Unajua una muda gani kwa sasa?
Ni kweli kwa sasa na muda miezi 2.
Sasa nakupa wiki hii
moja.
Uwe ushanikamilishia mzigo wangu.